Come, come, come. Come now. You can see.
Angalia hizo roho zinazochomoka. Angalia hizo roho zinazochomoka. Toka huko Arusha, toka huko Arusha, toka huko Arusha, toka huko kwenye huo msitu, huo msitu wa Kilimanjaro, huo msitu wa Kilimanjaro, huo msitu wa Kilimanjaro.
Mountain.
Njoni, njoo, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Angalia, angalia huko hizo roho. Rudi, rudi haraka, rudi haraka, rudi haraka. Toka kwenye hiyo migomba. Kuna mwingine umewekwa kwenye migomba, migomba ya Tanga, migomba ya Kilimanjaro. Oh!
Come, come, come. From the mountains, from the rivers, from the mountains, from the forest,
Njoo haraka, njoo na kuita.
mountains,
Tunaita wafanya biashara, wafanya biashara njoo.
mountains,
Na hiyo biashara, na hiyo kazi yako, na hiyo kazi yako. Oh! Ita, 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 ita. Ita nafsi yako.
from the mountains, from the rivers, from the forest. Call your soul, call your soul, call your soul.
Njoo haraka, haraka.
Out,
Kimbia, fanya kitendo cha kukimbia, kitendo cha imani, kimbia, kimbia, rudi, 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 rudi haraka, rudi haraka.
now.
Oh, rudi haraka huko, rudi na biashara, rudi wewe mfanya kazi wa serikali, rudi wewe mfanya kazi wa private sector. Oh, oh, rudi toka kwenye magonjwa
Come out, come out now, come out, come out now, come out now, come out now, come out now, come out.
kwa jina la Yesu. Rudi, rudi haraka, rudi haraka, rudi haraka.
Out, come out now, come out, come out from the rivers, from the
Kimbia uliyewekewa roho ya kifafa, roho ya kifafa, roho ya kifafa.
forest, from the forest, from the mountains, from the mountains, from the
Oh, njoo, njoo, njoo kila mahali.
rivers,
Ita hiyo nafsi yako, ita, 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 ita.
out, come out, come out.
Njoo haraka, haraka, na kuita njoo. Hata ita kwenye hilo kaburi la baba.
Come out.
Kuna huyu anaambiwa nimekupa jina, umepewa jina la huyo bibi, huyo jina la huyo bibi linasema hapana. Oh, rudi, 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 rudi. Kuna huyo umepewa jina la bibi, umerithisha jina la bibi. Njoo.
Come, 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 come now, come now, come now, come out. The mountains, from the rivers, from the forest,
Shuka kwenye hiyo milima, unaota uko kwenye milima.
from the
Oh, shuka milima Kilimanjaro, milima ya Usambara, milima ya Rungwe, shuka huko kwenye milima, shuka, shuka, kimbia, wakimbia wote.
Sahara, come, come from the mountains, come from the mountains, come from the mountains, come now.
Rudi, rudi na nafsi yako iliyobeba kibali, utajiri, baraka.
Back, come back, soul, soul, soul,
Njoo, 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 njoo. Nafsi yangu ita kila mahali walikoifukia, wameweka kwenye hilo miti, hiyo miti unaota miti mikubwa, miti mikubwa, miti mikubwa, miti mikubwa, miti mikubwa, miti mikubwa, kwa jina la Yesu.
From the big trees, from those big trees, from those big trees, from the mountains, come down now, come down now, come down now, come down now.
Inua mkono wako juu. Angalia watu wanavyofunguliwa.
Yes.
Angalia watu wanavyofunguliwa.
People are
Angalia watu wanavyofunguliwa. Ita nafsi yako mara saba. Say njoo, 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 njoo. Sema kule Tanga, kule Tanga, kule Arusha, kule Kilimanjaro, kule Mwanza, kule Singida.
from Tanga, Arusha, Kilimanjaro, from Mwanza, from Singida,
Njoo,
Come now.
Kwa marafiki. Sema njoo.
Come now. Now.
Ita, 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 ita.
Come now. Come now. Come now.
Ita kwa sauti, sawa, ita kwa sauti. Nafsi yako ndio inarejea.
Now.
Nafsi za watu zinarejea. Nafsi za watu zinarejea.
Wherever you are.
Zilizokamatwa nazo. Wengine wamekamata kwa ajili ya bibi. Bibi, bibi, bibi. Nasikia bibi yako. Nasikia hilo jina la bibi. Hilo jina la bibi limekukamata. Jina la bibi yako, jina la bibi yako, jina la bibi yako, jina la bibi yako ulilorithishwa. Njoo!
Come now. Come now. Come wherever you are. Come down now. From the rivers, from the mountains, from the rivers, from the big trees, from the quickly,
Haraka, haraka wanarudi. Kimbia huko narudi. Kimbia huko narudi, sema natoka.
quickly.
Natoka. Kwa hiyo rafiki aliyekupa zawadi, aliyekupa zawadi, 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 zawadi.
Through the present, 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 through the gate, through the gate, through the gate. Come now, now, come now, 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 now,
Njoo, njoo rudi. Njoo, njoo rudi. Njoo, njoo rudi. Kimbia.
now.
Kimbia kwenye ulimwengu wa roho, kimbia.
Right now, come out, come out, come out, come out, come out, come out, out, come out,
Kimbia, kuna watu wanakimbia kwenye ulimwengu wa roho. Kazana na maombi, kazana huko unakimbia. Hiyo roho ya kutolewa, hiyo roho ya mahusiano kuharibika, kimbia. Kimbia wafanyabiashara, wafanyabiashara kimataifa, kimbia. Wafanyakazi wa serikali, kimbia. Oh, uongezewe mshahara kwa sababu ya kibali.
come out.
Kimbia. Haya, kimbia. Njoo.
Come out, come out now, come now, come now, come now,
Kimbia. Oh, angalia hizo roho zinavyoachia watu. Nafsi za watu ziko mbali sana. Nafsi za watu ziko mbali sana. Wengine wako kule Arusha, wengine wamewekwa kwenye migomba pale Kilimanjaro. Kuna migomba imewekwa hapo, umewekwa hapo, kile unachofanya ufanikiwe.
come now, come now, come now, come now, now, come now, now, come out,
Njoo, rudi. Rudi haraka na hiyo nafsi yako.
out, come out, come out, come out now, come out, out
Angalia huyo binti, huyo binti nafsi yake iko kuzimu. Angalia huyo binti, mwekee mic. Ita.
come out now, come out now, come out now,
Angalia makelele ya huyo binti.
now,
Yuko kuzimu amewekwa. Yuko kuzimu amewekwa. Ita.
out now, come out now, come out now, come now, come out now, come out now,
Ita ya kwako, usishangaa, ita. Wewe wamekamatwa, wamekamatwa, wamekamatwa.
come out now,
Njoo!
now,
Njoo! Kule kwenye panda, njia panda kwa huyo mganga uliyemwendea, huyo mganga wa kienyeji umeweka nafsi yako kule.
out now, now,
Rudi! Kimbia, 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 kimbia.
out, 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 out,
Wekeni watu wanaotapika. Kuna wengine wanatapika kwa sababu ya vyakula walivyolishwa. Rakaboshakata.
out, out now, out,
Vyakula walivyolishwa.
out now, out, out,
Angalia, angalia, angalia.
out,
Watu wamemezeshwa vyakula vya kuzimu.
now, now, out, now, out,
Wamemezeshwa vyakula vya kuzimu, wanavyovitoa, wanatoa matakataka, wanatoa vyakula. Ita
out now, out now, out now, out now, out, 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 toka, out, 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 out.
kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu. Hayo makelele unaosikia
Those noise you can hear.
ni makelele ya watu wanatolewa kwenye mashimo na kwenye nafsi zao zimezikwa mahali.
Those people are being delivered from the teeth.
Nafsi zinaporudi, utajiri wako umerejea, mafanikio yako yamerejea.
When they are coming back, your richness will come to you. Prosperity will come to you.
Ninaita mahali uliko, iwe ulienda kwa mganga, iwe iliwekwa kwa mganga, say njoo, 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 njoo kule kuzimu, njoo.
I'm calling wherever you are. Wherever it is a witch doctor, whether it is in a witch doctor, come out. Ah, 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 from hell.
Ita, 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 ita.
Come now, come wherever you are, my soul. Come back wherever you are. Come back wherever you are. From the witch doctor, from the witch doctor, from the witch doctor, from the witch doctors, from the witch doctors, from witch doctors, From witch doctors, from the caves, from the caves, from the rivers, from the mountains, from the trees.
Yes, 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 kuna wafanyabiashara. Kuna wafanyabiashara uliweka nafsi yako kwa mganga wa kienyeji. Mambo yako yameharibika. Wewe ita, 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 ita. Inua mkono wako juu.
Come back.
Sema zawadi yoyote
Any kind of gift which will not remain again.
haitokaa tena ndani yangu. Na mimi nafsi yangu imerudi ndani yangu kwa jina la Yesu.
And my soul has been delivered. In Jesus Christ.
Nafsi ya marafiki, nafsi ya ndugu zangu
The souls of my relatives, they are back in Jesus' name.
imerudi kwa jina la Yesu. Nafsi yangu iliyobeba kibali, nafsi yangu iliyobeba kukubalika, kuanzia sasa imerudi kwa jina la Yesu.
My soul that has favor, my soul that has favor, as from now, it is back in Jesus' name.
Sema napokea nafsi yangu mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwa jina la Yesu Kristo.
I receive my soul the first time, the second and the third. In the name of Jesus,
Sema napokea nafsi yangu, nafsi ya mzee ikaondoke.
I receive my soul. The spirit of an old man.
Amen. Pigie Yesu makofi na shangilia kwa Yesu.
To Jesus.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba. Kuna kabinti kadogo kadogo kamekuja na nani? Umekuja na nani mtoto? Bibi uko wapi? Hii hali imemwanza lini mjukuu wako?
Hii hali ndio leo.
Ndio umeanza kuona leo. Amen. Lakini yes, unatokea wapi mami?
Natokea Ununio.
Mjukuu wako bado ni malikia mkubwa sana. Njoo hapa mtoto.
This is a very great queen.
Niangalie mimi binti. Kwani unaishi kuzimu?
Sijui.
Nani amekuingiza kwenye ile eneo?
Ni watoto wa bibi. Ni watoto wa bibi.
Wamekuingizaje? Eti mjukuu wako ulisha kuona hii hali? Masosi amekulalamikia mara nyingi tumbo inamsumbua. Okay, tumbo imekuuma muda kwa wakati gani? Tumbo wako uko unasikiaje?
Nilisikia kama kitu kinatoka kwenye tumbo kinarudi kilipotoka.
Inua mkono wako. Gusa giza.
Powers of darkness.
Gusa giza, malkia wa kuzimu. Go. Go.
Out. Powers of darkness out.
Nguvu za giza, mtoeni kwenye hicho chama cha kichawi.
From the club of witches.
Nguvu za giza, go.
Powers of darkness.
Unatoka wapi? Unatokea wapi? Unatokea wapi? Wapi unatoka? Wapi unatoka? Unatoka wapi? Wapi? Kwa kina nani? Kibibi ni nani? Kibibi ni nani?
Bibi yake mzaa mama yake ndo alikuwa anakaa huko, ndo nikamchukua mimi sasa hivi ninayo mimi.
Sasa hapa
Lakini analalamika mara nyingi sana, anasema kwamba anasema bibi anamjia anamwambia atoe kafara.
yuko kwenye chama cha kichawi, ameunganishwa kwenye
Ndio maana leo nikaja naye huko.
She's in witchcraft club.
chama cha waganga.
Hata jana akaniambia nimeota bibi kaja ananiambia nimtoe kafara baba au mama au bibi yangu au bibi yangu. Yaani mimi. Ndio nikasema au nikasema ngoja nije naye leo.
Akutoe wewe sasa. Sasa huyu mtoto yuko kwenye chama cha wachawi
She's in the witches club.
na amewekwa huko.
She has been kept there.
Na umeona hiyo roho ya degedege, hiyo ni roho ya kifo. Atakauka sasa hivi hapo.
That is the spirit of witchcraft.
Utaona atakauka kwa sababu hiyo roho lengo lao ni kumuua.
Their purpose is to kill that child.
Na sasa hivi ninavyozungumza amekaa juu ya kinu cha zamani.
She's seated somewhere in the old stool.
Na hapo ndipo eneo ambapo amefungiwa.
And that's why she was caught.
Sawa sawa.
Na inatakiwa awe mganga wa kienyeji.
She was supposed to be a witch doctor.
Kwenye maeneo yake huko nyuma kuna alama zilizoandikwa, alama kama ya kopa la love.
At her back there's a scar, there's a certain mark
Ndio bibi yake we.
Pande zote mbili
on both sides.
Kwa hiyo zimewekwa ndani ya binti.
Kept on that lady.
Kwa hizi ni roho ambazo wameshamuunganisha kwenye chama miaka mingi. Kwenye huu mguu wa kulia amevaa kikuukuu, amevalishwa hirizi iko pale.
Ndio. Sawa sawa.
Hirizi iliyoko kwenye mguu wa kulia.
On the left leg there is a charm that has been kept there.
Go! Go, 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 go. Unafanya nini ndani ya binti? Ha? Ha? Lengo lako ni nini?
Ungana na sisi.
Eh?
Ungana na sisi.
Mnataka nini kwake?
Ungana na sisi.
Eh?
Ungana na sisi.
Aungane na nyie kwenye chama. Chama cha nini? Eh?
Chacha.
Cha wachawi. Mmemuunganisha miaka gani kwenye hicho chama?
She has been joined in that club of witches.
Ha? Mmemuunganisha mwaka gani kwenye hicho chama cha wachawi? Eh? Unataka kuongea? Unataka kuongea? Ha? Mmemuunganisha lini?
Alivyomchukua mama yake.
Mama yake yupo hai?
Yupo mama yake.
Na bibi yake anaishi wapi?
Anaishi Mbezi hapo Jogoo.
Kwa hiyo lengo lenu kwa huyo binti mnataka nini?
Awe na sisi.
Awe tu kwenye chama. Na kuuliza mmempa kazi gani kwenye chama?
What is the purpose of this girl in your club?
Ha?
What is her work?
Ha?
Wazazi.
Aroge?
Wazazi.
To bewitch parents?
Wazazi wa aina gani? Ha?
Wakambo.
To bewitch the parents?
Ana mama yake wa kambo.
Ana mama yake wa kambo.
Mama yake wa kambo tumbo limemsumbua kwa muda gani?
Mama yake wa kambo limemtumbua muda tu.
Ta chanzo ni huyu hapa.
Hata operation, hata uzazi wake wa pili amefanywa kwa operation.
Ndio maana Mungu ameniambia aje Jumapili ya kufungua kutengwa na roho.
Na mpaka leo anasumbuliwa na tumbo mama yake. Sawa.
Afunguliwe, maana kuna siku moja pia alikoswa na ajali.
Ndio.
She was missed in an accident.
Kwa hiyo chanzo ni huyu binti ameagizwa kwa sababu yuko ndani ya chama cha wachawi, na ndio maana hata hiyo operation ni operation ambayo huyu aliagizwa.
Sawa sawa.
Ni mara ya kwanza kufika mahali hapa.
Ndio leo.
Yupo kwenye chama sasa.
She's in that club of witches and she's causing even that accident.
Na kitu gani tena ameagizwa kwa huyo binti? Kwa huyo mama wa kambo?
Hamna chengine.
Eh?
Hamna chengine.
Mmefanya kitu gani kwa babake? Ha?
Hatujafanya kitu.
Na huo ungo mlioweka kichwani kwake lengo lenu ni nini?
They have put a tray on her head.
Eh? Huo ungo wa nini?
Namuuliza bibi.
Eh?
Namuuliza bibi.
Eh?
Namuuliza bibi.
Ah, huo ungo mliomwekea wa nini? Kazi yake ni nini kwenye kichwa chake?
Tumpayushe.
Eh?
Tumpayushe.
Mumfanyeje?
Tumpayushe.
Kupausha nini?
Kupaa.
Ah, kupaa juu. Ana ungo alafu hapo ana irizi kwa hapo kwenye huo mguu wa kulia hapo.
She has something like a winnowing tray on her head, and on her leg she has something, a charm kept there.
Alafu ana chupi yake nyeusi imetoboka. Binti.
Sijui. Chupi anazo lakini sina uhakika kama zimetoboka kivipi.
Chupi.
Huyu bwana ana matatizo sana kwa sababu nilimchukua mimi akawa anasoma kule. Lakini akawa anasoma kule mara nyingi haelewi elewi. Akaja nikamchukua, kumchukua huku hivyo bibi yake akaja akamtoa kiuchawi chawi, hata mwalimu mkuu mwenyewe kampa uhamisho bila yeye mwenyewe kujijua.
Huyo mama.
Huyo bibi yake.
Mwalimu maana yake alirogwa.
Huyo Kampa uhamisho kwa sababu Yesu alompeleka shule baba yake, na mimi ndio nilikuwa najulikana pale shule. Lakini ule bibi alikuja akamtoa, akaondoka naye. Akamhamisha kwenda kule, ndo haelewi. Haelewi kabisa. Sasa hapa kila siku anasema mimi naota bibi. Kuna siku akasema nimeota bibi kaja kanifunga nguo mara tatu, kanivisha sanda. Yaani vitu vya ajabu ajabu tu.
Hapa yuko kwenye chama
Na bibi yake sasa hivi ndo anamwambia naota kila siku, bibi yake anamjia anamwambia waende anasema mwenyewe nikilala kuna mlango, kuna kitu kinafunguka, bibi ananichukua tunakwenda sijui wapi.
si wameenda na wameua watu wengi.
Anamwambia anataka, anamwambia ukitaka utoe kafara. Anamlazimisha atoe kafara.
Sasa kafara anataka kumtoa mama wa kambo.
Anataka kumtoa. Yeye mwenyewe anasema, anamwambia amtoe baba au mama au bibi yake mimi.
Hakuna atakayetolewa.
She's saying that this girl has been commanded to give a sacrifice, either the father, the mother, or the grandmother. But in the name of Jesus, the prophet of God has said nothing will take place.
Na hilo tumbo inawezekana kwa sababu huwa ana matatizo ya choo. Asijui ndo tatizo hilo.
Ndio maana nimekuambia tumboni.
Ana matatizo apataji choo mara kwa mara, mpaka tumnunulie mapapai sijui na nini ndo anapata choo.
She says that this girl has a problem of constipation.
Tumbo chanzo ni hivyo vyakula na
Akija huku kwangu anakuwa jeuri jeuri tu, ukimwambia anakuvimbia macho, anakukasirikia.
sio yeye, kwa sababu huyu aliyoko hapa sio yeye.
Tunamwambia jeuri, kumbe ana matatizo.
Sio kwamba ni jeuri. Kuna wako wawili, kuna mwingine anakuja, kuna wakati anakaa sawa, kuna wakati anakaa anakuwa hivyo.
Sasa
She says that this girl is so notorious, but the man of God has revealed that it is not her, but the spirit in her.
Ana miaka ngapi?
na miaka 11, sijui 10. Sasa.
Sasa
She is 11 years old.
kuna shida kwa sababu sehemu zake za siri
There is a problem in her private parts.
zinatumika kule kuzimu. Kwa inapotumika kule kuzimu, huyu kazi yake ni kusambaza ile sehemu yake ya siri kwa mabinti duniani.
Ndio.
Anaposambaza kwa mabinti duniani, mabinti ili wazidi kwa makahaba. Sehemu zake za siri. Sehemu zake za siri utaona ukifika hapa, tutaangalia sote. Ukifika hapa kama kuna alama kama ni ya kuzaliwa ila ni ina ukubwa wa hiki kidole.
Sasa.
Iko sehemu zake za siri. Ile hizo sehemu za siri kazi yake ni kuja yani yeye anasambaza hiyo ile mabinti duniani wawe na roho ukahaba.
Ndio. Makahaba.
She has a spirit of prostitution that is delivering to different ladies spiritually through witchcraft.
Lakini leo atafunguliwa.
But today she's going to be delivered.
Moto kuanzia leo.
Fire.
Tu, huku. Haya, kimbia! Kimbia, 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 kimbia.
Fire, fire, fire.
Kimbia unakotoka, kimbia unakotoka.
Out now.
Kimbia unakotoka urudi. Sehemu zake za siri umezipeleka wapi? Lengo lenu la hizi sehemu za siri ni nini? Narudisha sehemu zake za siri. Tuseme sehemu zake za siri zirudi
Her private parts come back.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kuanzia leo tunarudisha
Return them now. Return them now. Return them now. Return them now.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, she is free now.
Binti uko huru. Inuka, umefunguliwa.
She has been delivered.
Inuka, umefunguliwa. Inuka, umefunguliwa binti. Njoo, inuka, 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 inuka. Uko huru. Piga Yesu makofi.
Clap to Jesus. She is delivered now. She is free.
Binti, ulikuwa wapi? Sasa hivi ulikuwa wapi? Ha? Ulikuwa wapi mtoto? Ha?
Kwenye timu ya wachawi.
Ulikuwa kwenye timu ya wachawi. Wanakuambiaje? Wakati ulipokuwa unaombewa walikuwa wanakuambia nini?
Tutaondoka.
Walikusema tutaondoka.
Ndio,
Neno lakini
lakini usingizini tutakwambia letu moja.
walikuambia
Tutaondoka lakini usingizini tutakwambia letu moja.
Tutakwambia letu moja. Hiyo ni maana gani yenyewe? Letu moja maana yake nini? Maana yake baadaye. Sasa baadaye tunakomboa majira. Sema baadaye. Kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 na saa 12.
So 9 o'clock, 10 o'clock, 5 o'clock, 12 o'clock, 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, 6 o'clock.
Kuanzia leo binti huko
She has been delivered. They will come and time her timing, but they are delivered now in Jesus' name.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Njoo bibi mtu usimame hapo na mjukuu wako. Ni nani alipata ajali? Ni nani alipata ajali akavunjika mguu wa kulia?
Sikumbuki.
Mtu mwanamke kwenye boma yenu?
A certain lady in her homestead,
Dadangu.
Ha?
Dadangu.
a certain lady in her homestead got an accident and broke
Yuko wapi?
Lakini miaka mingi yuko
her leg.
Ha?
Bagamoyo.
Bado anahitajika deliverance kwa sababu kuna shida pia kubwa iko inamfuata, kwa sababu chanzo cha hiyo ajali ni ugomvi ulitokea na bado ile roho iko ndani. Songa hapa.
She needs deliverance because the purpose of that accident or the cause was a quarrel between another person.
Kuanzia sasa nguvu za giza.
So she needs deliverance. She's being delivered
Jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza
from powers of darkness, anything that have stood, and we declare life.
na chochote kilichokaa, natamka uzima. Amen.
Amen.
Nenda kamwangalie binti yako, mjukuu wako, sehemu za siri kuna alama mtaiona. Utaenda na mtu mmoja, mnaenda hapo. Umeenda angalia mami,
Nimeona kuna kialama cheusi hapa kidogo.
iko alama.
She went to check whether this girl too has a mark there on her private part. She is confirming that this girl has that mark.
Na hiyo ndio shida, hiyo mlango wanapita watu wachawi, na hiyo imethibitisha kwamba ile sehemu yake ya siri iko kule inatumika.
And
Lakini huyu binti amekuwa huru. Inua tu mkono binti.
she has been delivered. It was a confirmation that it was a doorway of witches.
Kila nguvu za giza, go, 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 go. Hiyo alama na kuamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, she's being delivered.
Amen. Kama angalie imeisha.
She's going to check now whether the mark is still there, but the mark has been erased already.
Bibi njoo, tunamtaka bibi. Umeona nini? Eti imeshaondoka? Njoo sasa, mbona ongelea kule?
She's confirming that that mark has been erased.
Umeiona tena? Haipo.
It has gone.
Pigie Yesu makofi.
And a clap to Jesus. That mark has already gone.
Ongeza sifa na utukufu zimrejee Yesu.
It is not there. Glory to Jesus.
Unawaambiaje watu wa Mungu kwa muujiza huo Mungu amekutendea wakati huu na hiyo kitu imeondoka?
Nawaambia wamwamini sana Mungu.
Hakika nendo kumefunguliwa.
Amen.
Amen. Njoo binti yangu, uko sawa. Amen. Nenda mkafanikiwe.